Katika kipindi hiki tulikubaliana ndani ya Secretariat kwamba katibu mkuu atakapoanza ziara zake tuanze kwenye ngazi ya mashina, tuangalie matawi yetu, tuangalie kata zetu. Kwa kweli hapo ndipo umadhubuti na uimara wa Chama cha Mapinduzi unapoanzia. Kwa hiyo nitaomba sana viongozi wetu hili mulizingatie, mulitekeleze, na pia mtushauri ni namna gani bora ya kuendelea kushirikiana nanyi ili kutimiza azma hii. Na Mheshimiwa mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azma yake ni kuhakikisha kwamba chama hiki kinapata uimara siku hadi siku, na yeye ni mojawapo wa viongozi wetu, yeye akiongoza viongozi wengine, akisisitiza umadhubuti wa ngazi hizi za mashina, matawi na kata. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tunapoendelea mbele, tunapokwenda kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, tuna wajibu wa kurejea baadhi ya mambo mazuri sana ambayo tumekuwa tukiyafanya katika Chama cha Mapinduzi. Wakati sisi ni vijana, ni chipukizi, tukaingia vijana, tukaingia UWT, tukaingia chama, tulikuwa tunakwenda kwa ngazi na tulikuwa tunapata madarasa ya itikadi kutoka ngazi za chini kabisa. Tunapata madarasa ya itikadi ambayo yanatufahamisha tumetoka wapi, tunakwenda wapi, ni namna gani tunajenga kada ya wana CCM na viongozi ambao wameishiba vizuri itikadi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Leo hii ndugu zangu, umati huu mkubwa uliojitokeza hapa wa watu wa rika mbalimbali, vijana wakiwa wengi katika hadhara hii, wazee wetu wakiwa pamoja nasi, chipukizi wakiwa ndio ngome, vijana mkiwa ndio ngome, ndio ngao, inaonyesha ni namna gani itikadi inao mchango mkubwa. Msingekuwa hapa leo mkafika asubuhi mapema na mkasubiri mpaka wote tukakusanyika, kama sio watu ambao tumeishiba itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Temeke oye! Kigamboni oye! Na ninasema haya kwa bahati nzuri tulionayo kwamba mlezi wetu ndiyo anayeongoza idara ya itikadi, mafunzo na uenezi.